Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, ayuha al-ahibba, ayuha al-ikhwa al-kiram, dini ya Uislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nayo ni dini ambayo imetengenezwa au inapatikaniwa ndani yake mambo mawili. Ni dini ambayo imebeba ndani yake maswala mawili mazito na sehemu mbili ambazo ni adhimu. Sehemu ya kwanza ya dini ni al-ibadat, ni ibada ambazo tunatakiwa tuzitekeleze lillahi subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Sehemu ya kwanza ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuifikisha na kuisomesha ni sehemu ya ibadat al-mukawwana min kulli ma yataqarrabu bihi al-abd ila Allah tabaraka wa taala, ibada ambazo ndani yake kunapatikaniwa kila jambo ambalo mja anajikurubisha kwa jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama inavyojulikana, ibada ina masharti yake, ina nguzo zake, ina mwongozo wake maalum aliofundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sehemu ya pili ya dini ni qismu almuamalat, ni sehemu ambayo ndani yake kunapatikaniwa muamala, na zaidi muamala baina bani albashar, baina insanin wa insan, ni muamala unayotokea baina ya waja na baina ya mwanadamu na mwenziwe. Maudhui ambayo nimekusudia kuyazungumza katika dakika hizi chache nilizoomba na ndugu zangu na imam kugusia kwa haraka ni katika hii kismu ya pili ambayo ni qismu almuamalat, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, liannaha au lianna hadha alqism la yaqillu ahammiya an sabiqi, ni sehemu ambayo haipungui katika umuhimu na ile sehemu ya kwanza ya ibada, kinyume na vile wanavyodhani baadhi ya Waislamu au baadhi ya watu kwamba mimi nishakuwa Muislamu basi nahitajika kutekeleza ibada tu peke yake. Masala ya muamalat, masala ya namna gani anavyotakiwa kuamiliana na Muislamu mwenziwe, huwa wakati mwingine mwanadamu au Muislamu hayatii maanani. Thaniyan, sababu ya pili ni kuwa hii sehemu ya muamala Ni sehemu ambayo inachangia pakubwa wakati ile ibada anayoitekeleza Muislamu inapohesabiwa na inapoangaliwa. Na ushahidi katika Qur'an, ushahidi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni nyingi za kuthibitisha ya kwamba Muislamu pindi atakapokwenda kuhesabiwa na kuangaliwa ibada zake na amali zake, haiangaliwi peke yake kwamba amefanya ibada, ametekeleza ibada, ameswali, alikuwa akifunga, alikuwa akitoa zaka, alikuwa akisoma Qur'ani kwa wingi, wasair alibadat, bali sehemu ya muamala wake na wanadamu wenziwe kadhalika inachangia katika kule kuhesabiwa yule mwanadamu zile ibada zake. Na kama alivyoambieni, dalili ziko za kutosha. Kama mfano wa dalili moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza siku moja kuhusu bibi mwanamke ambaye alikuwa kathiratu alibada, kathiratu as-salah, kwa kiswali kwa wingi, alikuwa akitekeleza ibada kwa wingi, qiyam al-layl wa ghayriha min al-ta'at, lakinaha kanat sayyi'ata al-akhlaq lijariha, alikuwa na tabia mbaya na jirani yake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hiya fi an-nar wa ghayrihi hadha min al-adilla. Ayuha al-ikhwa, mlango wa muamalat ni mlango mpana. Muamala baina ya mwanadamu na mwanadamu mwingine, hii ni mada ambayo imefunguka katika dini ya Uislamu kwa kila namna na kila pembe, na ina zawaya wa aqsam wa anwa' mukhtalifa. Lakini kwa ajili ya wakati nimechagua kuzungumzia suala moja peke yake katika masala ya muamala ya mwanadamu na mwanadamu mwingine, ambayo ni kadhia Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an katika sura mbalimbali na kwa maneno tofauti tofauti, ili mwanadamu awe na ibra na apate uzundusho wa kwamba suala hili na kadhia hii ya muamala ni kadhia ambayo la budda an yu'tana biha wala budda an yahtamma biha almuslim ashadda alihtimam wa ghayata alinaya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Baqara, waqulu linnasi husna. Ukihesabu maneno haya ni maneno matatu ya lugha ya Kiarabu. Waqulu fi'lu amr, linnasi jar wa majrur mutaalliqun bi fi'li al-amr, husna imma maf'ulun bihi mansub au hal mansub, ay kalaman hasanan. Maana yake ukitafsiri kwa lugha ya Kiswahili kwa haraka haraka, na waambieni watu maneno mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala, ayuha al-ikhwa, anasimamisha katika maneno haya matatu peke yake, anasimamisha kadhia ambayo ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Miongoni mwa kismu au chini ya kismu ya muamalat, tunakumbushwa na Allah jalla jalalu katika haya maneno matatu kadhia ya muamala wa Muislamu na Muislamu mwingine, kadhia ya muamala wa Muislamu na mwanadamu mwingine, awe dini yake itakavyokuwa, awe mwanadamu yule atakavyokuwa, ni mwanadamu wa aina gani au jinsi gani, atoka wapi, ana mwelekeo gani, ana fikra gani, ana dini gani. Allah azza wa jalla qal linnas, ma qal waqulu lilmu'minin, ma qal waqulu lilmuslimin, bal qal waqulu linnas. Huwa lafdhun am yaumu jamii albashar, na waambieni watu maneno mazuri. Kwa hivyo hii ni kadhia ya muamalat ayuha alikhwa, katika kwamba Muislamu anakumbushwa na anahimizwa na Qur'an kwamba saa zote aishi katika hii aya na haya maneno matatu, waqulu linnasi husnan, saa zote katika maisha yake, ili ufahamu bi anna din ibada wa muamala, kwamba dini ni ibada pamoja na muamala. Yule aliyekuwa kidhani kwamba dini ni kuswali na dini ni kufanya ibada, kisha ukishatoka kule nje unaweza kufanya yale unayotaka kuyafanya, ukazungumza na mtu vile unavyotaka kuzungumza, ukatokwa na maneno unayotaka kuyatoa, basi ujue Uislamu wako bado haujakamilika. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika suratul Baqara hiyo hiyo, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kikamilifu. Tusiwe kama ahlul kitab, afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Je, hivi mnaamini baadhi ya yaliyokuja katika kitabu na mengine mnayakataa? Tusiwe. Tunakubali na tunayaamini yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an, bi annahu huwa alhaq wala budda lihadha alhaqi an yuttaba. Ayuha alikhwa, suala la Muislamu kuzungumza maneno yaliyo mazuri, hamna wakati ambao suala hili linatakiwa suala hili lizingatiwe na Waislamu hasa kuliko wakati huu wa leo, kwa sababu fikra na tarbia na malezi ya watu yanabadilika, na kila mmoja anakulia akiwa na tarbia yake, akiwa na fikra zake, akiwa na mwenendo wake maalum, unatofautiana na mwenendo wa mtu mwingine. Lakini qaida ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameisimamisha katika hii aya ni kwamba ayuha almuslim, pindi unapozungumza na Muislamu mwenzio, iwe fikra yake itakavyokuwa na iwe tabia yake itakavyokuwa, wewe kama Muislamu usimame pale pale alipokusimamisha Allah jalla jalaluhu, waqulu linnasi husna. Muislamu leo unakutana na wanadamu tabia na aina mbalimbali. Kuna wale walio na tabia chafu, kuna wale walio na tabia za hasira, kuna wale walio na tabia za kuwakosea wengine bila sababu, kuna watu ambao waliyadhu billah asli yake yeye mwenyewe asli yake ni aslun khabith. Lakini wewe kama Muislamu unatakiwa ubaki pale pale katika aya hii ambayo ametusimamisha nayo Allah azza wa jal, waqulu linnasi husna. Aya hii ayuha alikhwa, si kwamba inakwenda kwa watu tu peke yake. Kwanza tunaanza kuisimamisha sisi Waislamu tukiwa majumbani. Mkeo unatakiwa uzungumze naye kwa maneno mazuri, mke wako uzungumze naye maneno mazuri, umpe maneno mazuri. Sio wewe kama mume unatumia ile advantage au unatumia ile daraja ambayo Allah azza wa jal, walirijali alayhinna daraja, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa daraja juu ya mke. Maana yake sio kwamba ile daraja wewe uimisuse, uitumie kwa namna ambayo sio. Kwa hivyo ukifika nyumbani unaanza mambo ya kutukana mwanamke, mambo ya kumtolea maneno ya kejeli na kumpa maneno yasiyofaa. La, waqulu linasi husnan, hadhi wahida. Pale pale ukiwa nyumbani una watoto wako ambao kadhalika unatakiwa uzungumze nao kwa maneno mazuri, hata ikifika wakati wa kuwarekebisha na wakati wa kuwaelekeza wale watoto mwenendo mzuri, kadhalika wewe kama baba mzazi mlezi unatakiwa utumie maneno mazuri. Wafanyikazi tulionao wanaofanya kazi chini yetu, wewe ukiwa ni msimamizi wao, kadhalika unatakiwa uzungumze nao kwa maneno mazuri. Yote haya yanarudi katika waqulu linnasi husnan. Anas bin Malik radhiallahu anhu alimfanyia kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe anasema 10 sinin, nilimfanyia kazi Mtume alayhi salatu wasalam miaka 10. Katika hiyo miaka 10 asema Anas bin Malik radhiallahu anhu wa ardhah, wallahi ma naharani, hata siku moja hakuwahi kunitolea ukali. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kunikaripia au kunipa maneno yasiyofaa. Wala qala li shay'in lam af'alhu lima lam taf'al, wala li shay'in fa'altuhu lima fa'alta, wala hakuwahi kuniambia jambo ambalo nimelifanya mbona hukulifanya au mbona umelifanya, na jambo ambalo nimelifanya kwa nini umelifanya. Hakadha kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Wale jamaa waliokwenda kwa Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha wa ani sahabati jami'an, walipokwenda wakamuuliza kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam, nana Aisha radhiyallahu anha akawauliza afala taqrauna alquran awala taqrauna alquran, nyinyi hamuisomi Qur'ani? Qalu bala. Wakamjibu nana Aisha wakamwambia sisi Qur'ani twaisoma. Ummul Mu'minin Aisha Radhiallahu anha wa ardaha akawaambia wale jamaa waliokuja kuuliza khuluq, tabia za Mtume alayhi salatu wasalam, akawaambia kana khuluquhu alquran, khuluq yake, tabia zake ilikuwa ni Qur'ani. Vile Qur'ani inavyosema ndivyo ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wa ala alihi. Kwa hivyo ayuha alikhwa, usi nafsi wa iyyakum bi an na'isha ma'a hadhihi alaya, tuishi maisha tukiwa tunafahamu na tunaikumbuka saa zote na kuitekeleza aya hii. Maneno matatu peke yake ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaweza yakabadilisha mfumo wako wa maisha yote. Thalatha kalimat. Na hii ndio i'jaz ya Qur'an al-balaghi. Kuna i'jaz aina mbalimbali ya Qur'an. Kuna i'jaz al-ilmi, kuna i'jaz tarikhi, kuna i'jaz at-ta'thiri, kuna al-i'jazu al-lughawi al-balaghi al-bayani. I'jaz ya bayan, i'jaz ya balagha ya Qur'an, bi anna Allah tabaraka wa ta'ala yatakallamu bikalimat lakinaha tashmalu hayata almuslimi kulliha. Maneno machache yanakusanya maisha ya Muislamu yote. Bado tukiwa katika Qur'ani, ayuha alikhwa, katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia moja katika hikma, the wisdom behind this verse in Surah al-Baqarah. Kuna hikma gani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amuhimize Muislamu azungumze maneno mazuri, mpaka yule mtu anayekhtalifiana naye pia umpe maneno mazuri? Nabii Musa alayhi salam pamoja na Harun alayhima salam wa ala nabiyina as-salatu wa taslim, walipotumilizwa kwenda kwa Firaun, na yeye Firauni kama taalamun jabbaru ahli al-ardh min jababirati al-ardh, walikuwa katika watu waovu duniani wakati ule, hakuna aliyekuwa akimzidi Firaun. Makosa aliyoyafikia hakuna mwanadamu aliyekuwa amefikia wakati ule kumshinda Firaun, mpaka akafika daraja kusema ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala qala li Musa faqula, yeye pamoja na Harun alayhima wa ala nabiyina salatu wa taslim, faqula lahu qawlan layyinan. Underline tamko la layyinan, kwa sababu hapo ndipo palipo na taathiri ya da'wa, hapo ndipo palipo na Uislamu, hapo ndipo palipo na akhlaq, mambo ambayo yanageuza fikra ya mtu, yanageuza nadharia ya mtu, yanageuza mfumo wa mtu. Mtu anaweza akaathirika na tabia ya mtu kabla hajaathirika na yale maneno anayoambiwa, akaathirika na yale maneno anayoambiwa namna alivyoambiwa kabla hajaathirika na yaliyomo katika yale maneno. Kwa hivyo akaathirika na kaifiyatil qaul kabla an yataathara bimaquli alqaul. Kama tuelewana ayu alikhwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra au suratu Bani Israil anatubainishia hikma ya kwa nini Muislamu atakiwa azungumze maneno mazuri saa zote. Wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Hiyo ndio hikma. Hikma ya kwamba mwanadamu Muislamu hasa atakiwa saa zote azungumze maneno mazuri ni kwa sababu shaitani saa zote ndiye anayekaa katika ulimi wa yule anayezungumza. Yanzaghu bainahum, huchochea kila wakati na kila wasaa. Hadha huwa amalu shaitan, ambaye Qur'ani inatuambia innahu aduwwun mudhillun mubin, ni adui mwenye kupoteza aliye wazi, yani uadui wake uko wazi na upotofu wake uko wazi, mubin. Kwa hivyo ukikumbuka ya kwamba shaitani yuko katika ulimi wako na shaitani ndiye anayeweza akachochea yale unayoyazungumza. Kwa hivyo saa zote kumbuka kwamba unatakiwa uzungumze maneno mazuri. Sisi wanadamu katika maisha yetu hayaendi maisha yetu au mambo yetu kawaida vile tunavyotaka sisi saa zote. Hata tunapozungumza pia hapa, hata tukiingia katika muamala wa mwanadamu na mwanadamu yoyote, huwa yale maneno tunayozungumza daima dawama hayaendi vile tunavyotaraji sisi, Na saa zote hayaendi vile tunavyopanga sisi. Huenda yule unayezungumza naye ukampata akiwa katika hali mbaya, au na yeye ameathirika na nazaghat za shaitan, ameathirika na taathirat shaitania. Wewe kama Muislamu uliosoma maneno haya na umesikia maneno haya ya Rabbuna tabaraka wa taala, unatakiwa usimame pale pale, ukumbuke kwamba inna shaitana yanzaghu bainahum inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina. Ayuha alikhwa, huu ni wasia wa Allah jalla jalaluhu. Tukiufahamu wasia huu na tukiishi nao katika maisha yetu leo, bila shaka tutakuwa ni wenye kufanikiwa. Mazungumzo yetu yatakuwa ni mazungumzo mazuri, alaka zetu zitakuwa ni alaka nzuri, na mafungamano yetu pamoja na watu tunaoishi nao yanakuwa ni mafungamano mazuri. Waulizeni mashekhe, waulizeni makadhi, waulizeni watu wanaosimamia masala ya ndoa na talaka. Sababu kubwa inayopelekea watu kuachana mume na mke nini? Na utakuja kusikia kwamba asilimia kubwa inayotenganisha mume na mke mara nyingi yarji'u ila alqaul, ni kwamba wanapishana na wanapeana maneno ambayo yasiyofaa. Na uendelee kadhalika kuchunguza katika almujtama alislami mgongano unaotokea baina ya bani al-ins, na wakati mwingine wanaweza kuwa ni baina ya watu wawili waliokurubiana sana, baba na mwanawe, mtu na ndugu yake, mtu na ami yake, pengine wametengana. Maladhi hasal? Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, ni kuna maneno ambayo yamezungumzwa yamepita baina yao hawa wawili yakawatenganisha, kwa sababu shaitani amekuja akachochea. Hivyo hivyo mtu na jirani yake, hivyo hivyo mtu na jirani yake, na hivyo hivyo mtu na mtu ambaye unakhtalifiana naye katika rai. Sisi wanadamu hatukuumbwa sote na akili moja wala fahamu moja. Kila mtu ana akili yake, kila mtu ana fahamu yake. Lakini leo inapelekea baadhi ya fahamu za watu, inapelekea kwamba mimi siwezi kukhtalifiana na wewe mpaka nikutukane, au huyu hawezi kukhtalifiana na fulani, au amweleze ikhtilafu yake ya kirai, na pengine ni ikhtilafu ya fahamu au ikhtilafu ya kiakili, ni mpaka amtolee matusi na maneno yasiyofaa machafu, ndipo aone sasa ile fikra yake imefika, ashamueleza yule ambaye anataka kumweleza kupitia kwa maneno yasiyofaa. Sual, hal hadha khuluqul Quran? Hii ndiyo tabia ambayo Qur'ani imenatufundisha, na hivi ndivyo inavyotakiwa sisi tuwe kama Waislamu. Wa hal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hakadha yuamilu an-nas, ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam hivi akiamiliana na watu. Ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil'anin wala ta'anin wala fahishin wala mutafahish. Hakuwa Mtume alayhi salatu wasalam ni mtu mwenye kulani wala kutoa maneno machafu wala kutoa maneno yasiyofaa kuambia watu. Bal kana alayhi salatu wasalam kama wasafahu alquran, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Nasal Allah azza wa jal an yuhassina akhlaqana wa an yujannibana sayyi al-akhlaq wa an yarzuqana al-hidayah wat-tawfiq was-sadad. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.